Hii ni Mwalimu Kuku Farm. Hawa ni kuku mbegu bora aina ya Kroiler. Wanasema adui yako muombee njaa. Hapa tuna kuku wa miezi 6, wametaga mwezi mmoja tu na wanaendelea kutaga. Tunawauza, yamkini kuna mgonjwa yuko Muhimbili au kuna mwanafunzi karudishwa ada. Hakuna mtaji, tunaingia bandani kuchukua nguvu. Njoo chukua hapa hivi kwa shilingi 18,000. Ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai. Usipige simu baada ya mwezi mmoja kuulizia kuku hawa. Wako kuku 500, tunauza kuku 350 tu, shilingi 18,000 18. Unachukua kuku huyo anaendelea kutaga njiani wakati anaelekea nyumbani. Mayai yake yanauzwa kwa bei ya mayai ya kuku wa kienyeji. Anafugika kienyeji. Chukua kilichoiva, ukianza na kifaranga kuanzia kutotoleka mpaka atage ni miezi 5. Kwa hiyo huyu ni unachukua mgodi unaenda kuchimba mwenyewe madini nyumbani. Bado nitaendelea kuwa mteja wako wa mayai atakayotagwa na kuku hawa. Soko la kuku lipo, soko la mayai lipo. Hata wale wateja ambao wanaendelea kuweka oda kwangu, sasa wengine nitakuhamishia wewe. Natamani nimpate mtu ambaye atakwenda kufuga kwa ajili ya kupata mayai na sio kwenda kuchinja. Kuku hapo Dar es Salaam maeneo ya Banana. Idadi ya kuuza tunaanzia kuku 50. Katika biashara ya ufugaji wa kuku hakuna mwenye malengo ya kuuza kuku anayetaga au aliyekaribia kutaga. Kwa hiyo usiseme kwamba utawanunua wiki ijayo. Wiki ijayo hawatakuwepo na haijulikani ni lini tena watakuwepo. Kwa hiyo changamkia fursa hii hapa, uanze kazi chap chap. Chukua mgodi huu. Kama bei inaumiza basi chukua vifaranga vidogo. Kesho Jumatano njoo chukua kifaranga kwa shilingi 1,500. Hakuna kuweka oda, unakuja unalipia na kuondoka nao. Kuku mbegu bora aina ya Kroiler ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai. Ufugaji kuku ni biashara ya watu wote. Kuna mwingine anafuga kwa ajili ya kupenda kuku, lakini kuna mwingine anafuga kwa ajili ya kukuza kipato cha familia. Hawa wazungu wetu sijui Waturuki wanaendelea na ujenzi wa reli ya mwendo kasi Stiglajgoji. Ehe, wamechukua hapa kuku watano wanaendelea kuburudika nao. Hawana njaa lakini ni upendo wa mifugo. Wamechukua kuku watano hapa hivi wanaendelea kujikumbushia nyumbani kwao. Kama nilivyokushirikisha, mshirikishe mwenzako video hii kwa upendo.